Mimi ni Dr. Flora Lauwo kutoka jijini Mwanza. Nikushukuru sana kuwa nami kwenye mengi ambayo kupitia mikono yangu umekuwa ukiyaona na mengi mengine ambayo tumekuwa tukifanya kufikia jamii yetu ya Kitanzania. Kwa hiyo nikukaribishe sasa tuendelee kuwa pamoja kwenye hiki kipindi kipya kabisa, Flora's Kit. Usiache kufuatilia kipindi hiki kizuri kinachokuletea elimu ya afya na mengi mengine. Kupitia Nitetee Foundation ambayo imekuwa ikigusa jamii haswa wagonjwa, watoto wanaofanyiwa ukatili, na ikiwa mimi ndio mkurugenzi, tumekuwa tukikutana na changamoto ambazo ukweli usipokuwa na moyo na imani unaweza ukatoka nje ya mstari. Picha hiyo unayoiona hapo ni ya msichana anaitwa Mage. Naweza nikasema ni mama kwa sababu ni mama wa watoto wawili, na huyu tumekaa naye miaka 7, lakini ugonjwa umemtesa zaidi ya miaka 9. Ni ugonjwa ambao umekuwa ni ugonjwa wa ajabu, madaktari wote wanashangaa, lakini kwa sisi ambao tunamhudumia tumekutana na watu wengi wenye ugonjwa kama wa kwake, lakini hawachukui muda wanafariki. Hii ni Flora's Kit inakujia kutoka Mwanza, chini ya udhamini mkubwa kabisa wa Jambo Food Product.
Je, unaijua siri ya Jambo?
Wataalamu wa enjoyment wametoa siri tano kwa nini Jambo Mwamba na juisi za Jambo Embe Dodo na Jambo Embe Boribo vinapendwa na kununulika mtaani kama njugu. Siri ya kwanza, vinywaji vyote vinazalishwa na Jambo Food Products Company inayoongoza kwa kuzalisha bidhaa bora Tanzania. Siri ya pili, juisi ya Embe Dodo na Embe Boribo ina ladha halisi na si ya kuchanganya changanya. Siri ya tatu ni ya Jambo Mwamba inakupa msisimko wenye kukupa nguvu ya kukamilisha mipango yako wakati wote. Na siri ya nne, vinywaji vipo kwa ajili ya kukupa furaha halisi, iwe peke yako au ya familia yako. Na siri ya tano, vinywaji vyote ni bora na bei nafuu.
Jambo Embe Dodo, Jambo Mwamba, Mo Strong.
Piga 0622666692. Bidhaa za Jambo, bidhaa Jamukaya.
Afya nzuri ni ile inayoanzia ndani kwanza mpaka nje kwenye muonekano, na sisi tunalitambua hilo na tunajali sana afya yako wewe na familia.
Naam, ndio sababu tumekuwa wazalendo na kukuongezea thamani katika maisha yako kwa kutumia miti shamba, miti ya nyumbani, kukutengenezea bidhaa bora zenye kutibu na kukupa muonekano mzuri na wenye afya.
Nifo Products tuna Nifo Coconut Oil, Hebosoap, Beauty pamoja na Miracle Chai yenye kutibu vidonda vya tumbo, kutoa sumu mwilini, kuongeza kinga ya mwili na faida nyingine nyingi sana za kiafya.
Lakini pia Miracle Uji ni uji wa maajabu, unasaidia pia kuongeza hamu ya kula na unanenepesha. Bidhaa za Nifo zinasaidia watu wenye presha, sukari, saratani, inaimarisha mifupa na mifupa inayouma. Zinasaidia pia kuongeza nguvu za kijinsia na kadhalika.
Kumbuka, bidhaa za Nifo zinatengenezwa Mwanza na kusambazwa na mawakala mikoa yote Tanzania.
Nifo Products chini ya mkurugenzi wake Dr. Flora wameambatana na madaktari wa kupima afya na vifaa vya mazoezi. Kwa mawasiliano piga 0759665555 au 0654777778. Pia follow Instagram yetu flora_nitetee2. Nifo Beauty College na Nifo Products.
Nifo Products ni mkombozi wa afya zetu. Karibuni wote tujivunie.
Ya mpendwa unayenitizama, mbele yako ni Mage. Mage tumekaa naye zaidi ya miaka 7 na Mage tulimpata akiwa na tumbo likiwa kubwa zaidi unavyoliona ile. Wakati tulipompata Mage alikuwa na tumbo ambalo tulitoa maji lita 40, lakini tumeendelea kupambana na Mage mpaka wa leo. Ndugu zake walimkataa. Kama ndio mara yako ya kwanza kuniona, haujui story ya Mage. Ndugu zake walimkataa Mage, wakasema hawawezi kuishi na marehemu anayetembea. Mamake mzazi yupo, lakini mamake mzazi alimkataa. Babake wa kambo ndiye aliyesema kwamba hawezi kutembea na marehemu anayetembea. Lakini tumepambana na Mage. Mage hakuna kipimo ambacho hatujafanya. Mage hakuna matibabu ambayo hatujagusa. Mage tumefanya maombi mpaka sisi wenyewe, lakini pia na watu wengine wametusaidia, lakini shetani aliyeshikilia ile tumbo la Mage hatujui. Mage akishajaa maji hivi, tunapompeleka hospitali anatolewa lita 25, lita 30 mpaka lita 40. Na ikishafikia hii hali anavimba miguu. Na kingine daktari alishauri tusiwe tunamtoa maji mara kwa mara, ndio yanakuwa yanajaa haraka. Kwa hiyo hata yeye mwenyewe akitolewa maji anachoka, anachoka mpaka utamwonea huruma.
Kwa hiyo leo ni siku ambayo tunaenda kumtoa Mage maji. Kipekee kabisa ni waombe, msichoke kumsaidia Mage. Imefika mahali nimekuwa nikitumia nguvu yangu mwenyewe bila kumleta tena kwenu, kwa sababu ninaona kama ninawachosha, lakini Mungu ananiambia endelea kuwashirikisha. Naomba nimlete tena Mage kwenu. Naomba mwenye chochote kidogo adumbukize kwenye hiyo namba ya Mage naiweka hapo, ina jina la Mary. Na jina la nani?
Simon.
Mary Simon.
Ndio dada.
Naomba jina lenye hiyo namba ina jina la Mary Simon. Naomba mdondoshee shilingi 200. Milioni bila 200 haijakamilika, huwezi kuiita milioni. Kwa hiyo naomba mdondoshee chochote hapo, Mage aendelee kupata dawa, kwa sababu anatakiwa atumie dawa ili maji yasijizalishe kwa kasi. Mage, wewe mwenyewe unaomba?
Naomba uniombee. Naomba uniombee, nimechoka.
Mage, nishakwambia hivi, tusiwe tunakiri kuchoka.
Nimechoka.
Tunaelewana? Tusiwe tuna Mimi nakuombea kila siku.
Kili kuchoka.
Kila siku nakuombea. Hata nikiwa na wewe hapa, hata nisipokuwa na wewe, hata nikiwa safarini, Mage nakuombea. Yaani katika watu ambao ninawaombea ni wewe. Natamani urudi kuona watoto wako, natamani urudi kwenye familia yako. Yule mume aliyekukimbia, yani huko aliko akapate laana. Hakumbuki hata kuna binadamu kama wewe. Ndugu zake hata simu hawapigi. Mage, funga macho tu.
Nimechoka. Sasa hivi namshukuru Mungu mimi. Hujakata tamaa. Na wala kunihudumia. Nawaambia kwa Mwenyezi Mungu wasikate tamaa. Waendelee kunihudumia. Jua kuchoka mami, nimechoka.
Mungu wangu na Baba yangu, ninakushukuru kwa ajili ya Mage. Tunakushukuru kwa kila kitu kinachoendelea kwenye mwili wa Mage.
Nawaambia kwa Mwenyezi Mungu wasikate tamaa. Waendelee kunihudumia.
Sina baba wala mama, yatima mimi.
Jua kuchoka mami, nimechoka.
mgonjwa ni mimi. Sina hata
Mungu wangu na Baba yangu, ninakushukuru kwa ajili ya Mage. Tunakushukuru kwa kila kitu kinachoendelea kwenye mwili wa Mage. Mungu tunakushukuru, na hata sasa tuko na Mage. Ndugu zake walidhani atakufa baada ya muda, lakini ni miaka 7 tangu umemleta kwetu, tunaendelea kupambana na yeye. Mungu wetu, tunaamini ni kwa sababu yako unaendelea kumpigania. Mungu, tunarudisha shukrani na furaha zetu kwako. Tunarudisha shukrani zetu kwako Jehova. Tunaamini bila wewe Mage hawezi kuendelea kuishi. Ungeamua kufanya Mage awe amenyamaza, angeshanyamaza. Lakini Mungu una makusudi yako. Jehova, una makusudi na Mage. Unajua ni nini kilichoko ndani ya Mage. Unajua Mage ni wapi alipokanyaga Jehova. Unajua Mage ni wapi aliponenewa vibaya Jehova. Tunamleta Mage mikononi mwako. Hatukati tamaa. Tunakuomba Baba yetu na Mungu wetu, nenda kamsamehe Mage pale alipokukosea. Yawezekana Mage alikukosea bila kujua. Yawezekana kuna mahali aliongea kitu kibaya kikamrudi. Yawezekana Mungu wangu kuna chochote Mage alifanya kibaya Mungu wangu kikamrudi. Tunamwombea msamaha tena. Tumekuwa tukimwombea msamaha. Hatuchoki kumwombea Mage msamaha. Tunamwombea msamaha Baba, nenda tena kafanye jambo. Mungu wangu, kama kuna mtu aliwahi kuchukua kitovu cha Mage akakifanyia vibaya, Mungu tunakiondoa. Tunaenda kuvunja nguvu yoyote ya giza iliyoingia kwenye mwili wa Mage. Mungu, hatutachoka kukuomba wewe. Mungu, tunaumia na kuteseka mioyoni mwetu tunavyoona Mage anateseka. Mage analala kwa shida. Mage hana furaha. Mage ana watoto. Mungu, tunakuomba uendelee kumlinda Mage. Nenda kamuondolee Mage kitu kilichoko kwenye tumbo lake. Kamuondolee Mage kitu kilichoko kwenye ini, kwenye figo. Mungu, nenda kakiondoe. Yawezekana hakionekani kwa macho ya kidaktari, hakionekani kwenye vipimo, lakini Mungu, kupitia wewe tunaamini utakwenda kufanya kitu. Tunakwenda kuchukua nguvu ambazo zimeingia kwenye mwili wa Mage, tunaziseta kuzimu Jehova. Tunaziseta kuzimu Jehova. Tunaenda kupigana na shetani aliyeingia kwenye mwili wa Mage. Tunaomba Mungu wetu, wewe nenda kaingie. Nenda kaingilie kati. Damu yako takatifu ende kachome popote pale ambapo Mage ametupiwa.
Damu yako iende kachome kibaya kilichoingia kwenye mwili wa Mage. Damu yako iende kachome chochote kilichoingizwa kwenye mwili wa Mage. Tunaomba ni katika jina la Yesu Kristo tunateketeza na kuangamiza chochote kilichoingizwa kwenye mwili wa Mage. Mungu, nakuomba jinsi ambavyo umeendelea kupigania watoto wangu wengine, jinsi ambavyo wanapona watu wangu wengine, Mungu nenda kamponye Mage. Nenda kaangalie Mage anateseka. Nenda kaingilie kwenye mwili wa Mage. Jehova, tunamleta mikononi mwako. Tunaharibu na kuvunja nguvu zote za giza zilizoingizwa kwenye mwili wa Mage. Hazina mamlaka tena. Hazina mamlaka kwenye huu mwili tena. Toka kwa jina la Yesu. Toka. Mtazamaji wangu, ni kama nilivyokuambia, huyu anaitwa Mage. Mage tulipomchukua, tulimchukua akiwa na hali mbaya. Alikuwa na tumbo lilikuwa na maji zaidi ya lita 40. Lita 20 kutembea nazo binadamu wa kawaida ni ngumu, lakini yeye alikuwa anatembea na maji lita 40 tumboni. Na wakati tumempata tayari alikuwa ugonjwa huo ulikuwa umeshamsumbua zaidi ya miaka 2. Kwa hiyo tulianza kuhangaika naye, tukapata historia yake, tukafuatilia kwa ndugu zake, ndugu ambao walimtenga, baba akisema, baba wa kambo akisema kwamba yeye hawezi kuishi na marehemu mtarajiwa, mama ni mlevi. Kwa hiyo familia ile ambayo haina ushirikiano. Na tangu tumemchukua Mage hatujawahi kuona ndugu yake hata mmoja, zaidi ya kwamba tuliwahi kulazwa akajitokeza mama mmoja akadai yeye ni shangazi yake. Na alikuja ile siku kumwangalia, lakini zaidi tulikuwa tunaendelea kumpigia simu, anauliza vipi, amekufa vipi, hayupo tena hivyo. Na siku anakuja kumuona alisema hata akifa huyu mnaweza tu mkazika, na ni mtu mwenye ndugu. Inauma sana. Kilichotokea kwa Mage ni kwamba tumbo lake linajaa maji. Alishafanyia operation, alishakunywa dawa za TB, madaktari walishangaika naye vya kutosha. Sisi kupitia kliniki yetu tumeshangaika na Mage vya kutosha. Maombi ameshafanya kila kona unayojua. Kwa hiyo ukweli leo nilikuwa naye kabla sijaja ofisini. Kwa hiyo ukiangalia clip hapo unaziona nilikuwa nimevaa nguo hizi hizi, sema aliyekuwa ananirekodi tulitumia simu, kwa hiyo akawa amenikata kichwa. Kwa hiyo nilikuwa sionekani kichwa. Kwa sababu ni dada, na dada unajua wengi hawajui kutumia simu. Nilirekodi kutumia simu asubuhi baada ya kuamka, hali yake ikawa sio nzuri, kwa hiyo nikamrekodi na simu ili kuwaomba watu waendelee kumsaidia, kwa hiyo nikawa nimempeleka hospitali. Hali ya Mage inaumiza, naomba kwa vyovyote uweze kumchangia chochote basi nakuomba muombe. Kuna namba ya simu inapita hapo, naomba mdondoshe chochote. Mage anatoa maji tumboni kila baada ya miezi 2. Lakini Mage anakunywa dawa ambazo zinamsaidia kutokupata yale maji tumboni kwa haraka. Kwa hiyo ninakuomba msaidie chochote na Mungu atakubariki. Ukiangalia hapo ameacha tumbo lake wazi kwa sababu anasema akijifunika tumbo linawasha, kama unavyoona anajikuna, tumbo linamuwasha. Yaani mimi ninachokifanya ni kuendelea kumwombea Mage na kuomba Mungu nisichoke, kwa sababu ule ugonjwa wa Mage nilishauona kama ni ugonjwa ambao ni mufilisi. Ukiwa una hela sijui nini kitatokea. Na katika kuombeombewa kuna mtu mmoja, nabii mmoja aliwahi kumwombea, akamwambia atampa majibu yake akishalala. Kesho yake akamwambia, wewe ulichologewa ni mpaka upasuke tumbo, ambacho na mimi kiukweli naweza nikasema nakiamini, kwa sababu Mage tumbo lake linavyovimba, akikosa msaada wa kwenda kutolewa yale maji atapasuka, na akipasuka ndio mwisho wake. Nawashukuru madaktari wote ambao wamejitolea kwa Mage, nashukuru watu wote ambao wamekuwa mkimsaidia Mage, nawashukuru, naomba muendelee kumsaidia. Nawashukuru sana na naomba muendelee kumsaidia Mage. Nitumie sadaka yako na Mungu atakubariki. Mbali na wale watoto tunaowalea kwenye kituo chetu cha Nifo Hope Center, lakini Mage niko naye nyumbani kwangu. Niko na mmoja kati ya watu tunaofanya nao kazi hapa kwenye kliniki yetu. Tutakwenda kuzungumza naye, lakini zaidi nataka nizungumze na wewe binti ambaye uko umeolewa bado hujapata mtoto, lakini namba za simu naziona hapa, upigi simu. Lakini wewe ambaye umefanya kipimo ukaambiwa una saratani ya shingo ya kizazi, una saratani ya matiti na umeshaanza dawa, shukuru Mungu, madaktari wameshaanza kupigana na wewe, lakini kuondoa ile sumu mwilini ili wale wadudu waweze kuondoka haraka, tupigie simu. Watu wengi sana wamepona mifupa, tezi dume, vidonda vya tumbo, uzazi. Huko mitaani nje na ndani ya nje ya nchi na ndani ya nchi kuna maflora wamejaa humo. Nafurahi wanapopata watoto wa kike wanaita Flora, na wanapopata wa kiume wanawaita David. Nimewahi kulea kitoto kimoja kizuri sana, kilikuwa kilitrend sana. Kwa hiyo Wanawapa watoto wao David au Flora, kama Waislamu ndio hivyo. Kwa hiyo niko na Mwajuma. Mwajuma, mambo leo sina furaha. Yaani najilazimisha kuongea serious kwa sababu Mage ameharibu mudi yangu leo.
Pole sana, Mungu atakutia nguvu.
Nimeomba mpaka nikaona kama nataka kuwa nabii. Leo nimeomba. Nikamwambia, ikafika mahali Mwajuma, nikamwambia hivi, Mungu kimoyoni moyoni, sasa nasema Mage asisikie.
Ndio.
Mungu, kama unajua kuna siku utamuua Mage, nakuomba umuue haraka. Kwa sababu haya mateso anayopitia sio fungu lake. Mage hawezi kukaa. Leo alikuwa hawezi kukaa, ilikuwa bado kama wiki mbili ndio aende akatoe maji. Leo nimempigia daktari wake nikamwambia naomba tu mtoe maji, kwa sababu sitaki kuona msichana akifa mimi nikiwa namwangalia. Mage hawezi kusimama, Mage hawezi kukaa. Kupanda kwenye gari tumembebelea, mimi nashika huku kwenye makalio, mwingine anamvuta kwa juu. Ni mzito, kule tumboni kuna maji nadhani lita hata 25 au 40.
Subhana.
Kwa hiyo Mage leo karibu mudi yangu. Yaani nimemwambia Sylvester ikiwezekana leo nisirekodi. Akaniambia madam lazima turekodi leo kwa sababu siku zinakwenda na kipindi lazima kiende. Kwa hiyo Mwajuma tumuombe. Wewe ni Muislamu, najua tunaweza.
Naamini
Kwa hiyo leo sina ule uchangamfu ambao umeuzoea.
Mwenyezi Mungu atakuwekea wepesi, lakini naamini pia hata Mage Mwenyezi Mungu atamwekea wepesi.
Leo ni
Kila mja ni mwaja wa kupokea.
Amin.
Yeye ni Mwenyezi Mungu na kwa Mwenyezi Mungu tutarejea.
Huna roho ngumu, huwezi kumlea Mage.
Naamini
Yaani utakuwa unalia tu. Mimi nilimaliza kuzungumza naye nimekaa nikalia. Yaani nimelia nikamwambia Mungu, Mungu naomba umsaidie Mage sasa. Kwa hiyo Mwajuma, hilo ni la Mage, hebu turudi kwenye kazi.
Mwenyezi Mungu atamsimamia.
Tumekuwa tukihudumia watu hapa na wewe ndio kiranja kwenye physiotherapy, kwenye mazoezi.
Mimi ndio kila kitu yote.
Tumehudumia watu wengi Mwajuma, na watu kwanza tumshukuru Mungu kwamba hivi wateja wetu wengi, wateja tunaowahudumia wengi wa Mwanza wanaweza wakawa asilimia ngapi kwenye ile asilimia 100?
Ndio. Daktari, kiukweli inaweza ikawa ni 25 30, 70%.
Asilimia 30 wanatoka mikoani mpaka Marekani.
Acha bana. Yaani kiukweli nikisema nitaje mikoa inayotoa hao watu, hata hiyo ni siri ya ofisi.
Kuna mkoa gani ambao unaongoza?
Mkoa unayoongoza ni Arusha, Moshi, tuna Simiyu, tuna Singida.
Simiyu, Singida, Mbeya.
Ukitoka hapo tunaingia Kahama, Mbeya.
Kuna Mbeya. Ukweli tuna wagonjwa wanatoka mikoani.
Usisahau Kagera ujue.
Kwenu huko.
Kagera usisahau.
Okay, asilimia kubwa ya wagonjwa tunaohudumia wanatoka mbali. Na mgonjwa akija hapa anakaa siku ngapi?
Mara nyingi wagonjwa wetu tunakuwa na kliniki ya siku 7.
Siku 7.
Siku 7.
Wengi wanakuwa ni maradhi gani wa siku 7?
Yaani wa siku 7 daktari wanakuwa ni wa mgongo, pingili za mgongo.
Pingili.
Anakuja anasema jamani nitapona, ananyatia hivi.
Hawezi kupanda kitandani, lakini baada ya muda gani anapanda?
Mwenyezi Mungu si, yaani Mwenyezi Mungu mwacha aitwe Mwenyezi Mungu. Siku 7 zake yani unamkuta mwenzio, yaani kwanza siku ile ya 3 na ya 4. Akishaingia kwenye mazoezi anaingia yeye mwenyewe anatoka mwenyewe. Unamuuliza mbona hapa? Anasema mbona hapa siumii? Kulikoni?
Ngoja nikukumbushe.
Hivyo.
Kuna bibi mmoja tulimhudumia ambaye mkulima wake, yani aliyemuoa binti yake anaitwa Swai. Yule mama alivyokuja alikuwa hawezi kupanda kitandani kabisa. Tulimsaidia huku miguuni kumpandisha kitandani ili tufanye mazoezi. Kilitokea nini alivyolala kwenye Ceragem kile cha kupita mgongoni?
Jamani, kuna watu ambao hawaelewi kabila, lakini kwa watu wanayetokea kule kilio kilikuwa wamita, yaani neno chanita, ile neno kikwetu tunasema nakufa kinaniua.
Chanita. Lakini baada ya siku 3.
Ndani ya siku 3 yani alikuwa anaenjoy, anasema mimi yani sisikii maumivu, sifanyi nini. Lakini namshukuru Mwenyezi Mungu, daktari, mikono yetu, dua zetu, dawa zetu, lakini pia na maombi kwa watu wanayetuona, tunayewatibu, inaendelea kutupa nguvu za kuhudumia, kwa sababu tunachokihudumia kinaonekana kwenye jamii.
Lakini tumehudumia wagonjwa wengi. Ni wagonjwa gani ambao wanaleta majibu ya matibabu yetu kuwasaidia? Kwa sababu sisi tunatumia habo. Na habo zetu ni miti ya nyumbani, lakini tunatumia pia vifaa tiba kama blowing ambazo tunakwenda kufanya nazo physiotherapy mazoezi. Ukiangalia ni wagonjwa gani ambao wanakufurahisha pale wanapokuwa wameondokana na tatizo?
Mimi sijui hata nianzie wapi daktari, kwa sababu kazi unapoifanya unapata nguvu kutokana na majibu unayotoa kwa mgonjwa.
Huyu wa pingili tuache tayari,
Pingili hiyo ni ya kugusa hiyo.
Lakini kuna wale ambao unakuta misuli imebana, hawezi kutembea.
Uric acid.
Uric acid imeshafanya yani joint zote zimekomaa.
Hapa anakuja hapa anakuambia nimeambiwa nimesagika kila mahali.
Unaambiwa magoti, kiukweli unakuta goti liko kama ukuni kiukweli kabisa, lakini ile blowing mazoezi yetu tunayofanya ndani ya siku 3-4, anakuambia kwa kweli hapa niko vizuri. Kiukweli sisi kazi zetu au kazi nayoifanya mimi kwenye chumba cha therapy ni siku 5 hadi 7. Mtu namwambia chagua, unaenda nyumbani tunaongeza Ndiyo.
Sasa tukirudi kwenye swali langu, Nimekuuliza katika wagonjwa tunaowahudumia hapa, kuna wagonjwa ambao wanaleta testimony, yani shuhuda. Shuhuda nyingi zinazotujia hapa. Shuhuda ya kwanza mgongo. Mgongo.
Mgongo.
Mgongo ndo shuhuda yetu ya kwanza. Lakini kuna shuhuda nyingine haswa tezi dume. Jana nilikuwa naongea na babake Mariam. Akanambia, mwanangu, mimi tezi dume nimepona, nimepona kabisa. Yaani hata sio kujivunga. Na yule baba alitumia dawa miezi 2 tu. Lakini nikija kwenye swala la saratani, saratani yoyote ya kidonda chochote, kidonda chochote, ili mradi saratani ya mgonjwa isiwe imefika stage 4. Kama iko stage kuanzia ya kwanza, ya pili, ya tatu na umeanza matibabu, my dear, endelea na matibabu yako hospitali vizuri, lakini wasiliana na sisi. Saratani hiyo ni kidonda kikubwa namna gani? Kidonda cha sukari, kidonda chochote, kidonda ndugu chochote, tafadhali tunaomba tuwasiliane. Ingekuwa inawezekana kuweka hizi picha za before ukaona, ingekuwa inawezekana. Unakumbuka ile mama alikuja na titi?
Acha kabisa, yani.
Lakini haikuchukua muda mrefu. Ni ilikuwa miezi 2 na wiki 1. Yaani yule mama kidonda kilianza. Alikuwa ameshaka kusubiri kufa. Lakini wale ambao hampati watoto.
Daktari usimsahau na yule dada wa saratani ya shingo ya kizazi aliyokuja ameshakata tamaa. Kumbuke yule aliyotoka Kahama.
Wacha nikwambie kwa nini nilikwenda kujifunza kuhusiana na hizi habu. Nilienda kujifunza kuhusiana na hizi habu kwa sababu ya zile kazi nilizopitia. Nakumbuka niliwahi kumuuguza dada wa watu wa saratani nimewauguza wengi, wanafika hata 50. Na asilimia kubwa nimewapoteza. Na asilimia kubwa ya watu ambao walikuwa wanapita ninaowahudumia walikuwa ni wanatoka kwenye familia zenye uwezo mdogo. Na ukiangalia wengi wanaopoteza maisha pia ni wanatoka kwenye familia zenye uwezo mdogo, kwa sababu saratani inahitaji nguvu, inahitaji hela. Kwa hiyo nakumbuka niliwahi kumchukua mama mmoja alikuwa ana kidonda. Na tamani ningekuwa nimepata hizi habo kipindi kile. Alikuwa na titi tu lina kidonda. Kuja kupima saratani ilishasambaa, iko stage 2.5, stage 2.5. Kwa hiyo alivyoanza mionzi, Jehova, mama alipukutika lile titi. Mama ilikwenda kula mkono, anaitwa Sada kwa nyinyi mnaonitizama mnaokumbuka. Ule mkono wote uliisha. Titi la kwanza likaisha, titi la pili. Pale ndo nilipojua labda mimi ni daktari ambaye Mungu ameniteua lakini sijijui, au nesi. Manake nilikuwa nampa, wakati mwingine nilikuwa nampatia kitambaa, namwambia kitaulo, namwambia ng'ata. Anaking'ata, ninamsafisha vile vidonda. Kile kitambaa kinagawanyika, yale maumivu anayopata. Lakini ilifika mwisho nikamwambia Mungu nakuomba umchukue. Kwa sababu alioza akiwa amelala. Kwa hiyo ninawasihi sana, mgonjwa wako ana kidonda usimkatie tamaa. Mgonjwa wako ana saratani ya shingo ya kizazi usimkatie tamaa. Nendeni mkapime. Usikubali kuanza kuona una bleed mabonge mabonge ya fluid alafu ukakaa kimya. Nenda akamuone daktari. Usikubali kuanza kusikia titi lako lina uvimbe ukakaa. Nenda kamuone daktari. Lakini mwanamke unayenisikiliza, jifunze kuwa na tabia ya kupima saratani ya matiti. Jifunze kuwa na tabia ya kupima saratani ya shingo ya kizazi. Nenda kapime. Watu wanapona kupitia hospitali zetu. Nenda kapime, ujulikane mapema. Mtu anaambiwa kwenda kupima saratani ya kizazi ni bure, saratani ya matiti ni bure, lakini hapati hata ule muda wa kutembea na miguu yake, kupanda daladala, akaenda kupima akajijua mapema kabla haijafika mbali. Kwa hiyo anapokuja kufika mbali, matibabu yake yanakuwa ni magumu. Wewe mwanaume ambaye unaanza kupata haja ndogo inayotoka mara inatoka inakatika. Wengi wanasemaga nakojoa naenda mara kwa mara maliwato zaidi ya mara 10 kwa usiku mmoja.
Nakwambia nasimama nakaa zaidi ya sekunde 5 hadi dakika mkojo hujatoka.
Lakini Unaona?
Hiyo ni changamoto sana.
Lakini bado haendi kupima. Anakwambia nina dalili zote. Baba, nenda kapime kwanza. Mimi dawa sikupi, sidili na wewe kabla hujaenda kupima, daktari akakushauri iko stage gani, kama ni tezi dume, Kama ni saratani, kama ni chochote, nenda kapime. Watu wanaogopa kupima afya zao, sijui kwa nini. Mtu ana dalili zote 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 za HIV, lakini unamwambia nenda kapime, anaruka kiuzi mpaka siku ameugua kabisa, madaktari wanapitia humo wanampima. Kwa hiyo msikubali mpaka mkazidiwa ndio mpime. Naomba tafadhali mkapime. Nisichokipenda siku ya leo ni wale wagonjwa wetu. Nisikilizani vizuri, wanaokuja hapa wanaumwa mgongo au anataka kupungua. Anakuja tunamsaidia mgongo, anakwambia sisikii maumivu kabisa. Unamwambia nenda kamalize zaidi ya miezi 2 bila kubeba kitu kizito, bila kuinama, bila kujaribisha vile vitu ambavyo ulikuwa ukifanya unaumia. Akitoka anakwenda yaani ndo anabeba akale kama je, nimepona?
Huwa hajiamini kile yale maumivu aliyokuwa akiyapata, haamini kama ni kweli. Hebu nijaribu hii ndoo labda siumii.
Lakini hatujakutana na hizo changamoto kwa wengi, tumekutana nazo kwa watu wawili.
Sio sana.
Mkuria mmoja mbishi alitoka hapa tu na kwenda kubeba ndoo, na Mchaga wa Rombo alitoka hapa na kwenda kubeba kuni. Kwa hiyo walirudi, na walivyorudi niliwatibu twice. Kama ilikuwa ni 20,000 ikawa 40,000, ili wakitoka hapa iwaume.
Lakini walipona, tunamshukuru Mungu.
Sasa wamepona. Na watu ambao wamepita kwetu na wakaondokana na changamoto za mgongo ni wengi, ni wengi sana. Kwa hiyo nawashukuru wadau wetu mnaotoka mbali, nawashukuru wadau wetu wa Mwanza, karibuni. Kabla sijaondoka kwenye runinga yako, ninakwambia hivi, mwezi wa 10 ni uchaguzi mkuu wa Tanzania. Una kipi cha kuambia juu ya uchaguzi?
Unajua uchaguzi tunafuata kile ya nini tunachokifanya kwenye nchi yetu. Hakuna kitu ambacho ni kizuri kama amani. Amani ni kitu ambacho huwa hakitafutwi siku zote kikaonekana kwa urahisi. Ni mimi na wewe ndio tunatafuta. Katika uchaguzi unayekuja ambao ulioko mbele yetu, cha kwanza tumuombe Mwenyezi Mungu aweze kututangulia sisi wapiga kura, lakini na wale waomba kura Mwenyezi Mungu awatangulie. Tuchague sahihi, tuchague kiongozi tunayetegemea atatufaa, sio bora kiongozi.
Kiongozi ambaye mkishamaliza kumpigia kura anarudi kwenu, anafanya na nyie kazi. Okay. Basi mtazamaji, tuendelee kuiombea nchi yetu ya Tanzania ambayo iko kwenye mikono ya mwanamke Mama Samia Suluhu Hassan. Anakwambia usione anarembua ukadhani hakuoni, anakuona, na usimdharau kwa sababu ni mwanamke. Upo? Kwa hiyo tumuombee sana pamoja na viongozi wote walioko chini yake. Unajua uchaguzi wa nchi sio kitu kirahisi, na kama alivyosema Mwajuma, amani ndio kila kitu. Tusikubali tukavuruga amani yetu. Kwa hiyo sina la ziada. Nini usichokipenda wewe shogangu?
Yaani mimi nisichokipenda, naomba nirudi tu kwa wagonjwa wangu, wazingatie masharti tunaowapa. Masharti ni kila kitu. Hata wanaporudi kwenye kliniki zetu, ukisikia nakwambia nimezingatia masharti na matokeo yanakuwa ni mazuri zaidi.
Sukari.
Alafu daktari sasa ndio inakuwaje? Hatujaongelea sukari.
Sukari kipindi ni cha dakika 30.
Lakini bado uji jamani, mimi si wiki ijayo Mwenyezi Mungu akipenda.
Jamani, sukari.
Inshallah.
Yule mama mfugaji.
Nasema hivi.
Thank you very much. Tukutane wiki ijayo hapa hapa Channel 10 kilicho bora zaidi.